Ni Weekend Breakfast.
Weekend Breakfast.
Personality of the Week. Personality of the Week. Huyu ni Personality of the Week.
Yes, huyu ndiye Personality of the Week ambaye nimekuahidi tangu asubuhi kwamba nitakuwa naye hapa. Grayson Gideon ndio jina langu, tangu saa 12 asubuhi tuko hapa na hii ni Weekend Breakfast ya EastAfricaRadio. Mabibi na mabwana, niko na Hawa. Hawa, mambo?
Poa, mambo.
Safi, twende pamoja. Kila ninapojilaza sipokulala, mawazo yanasonga, unijibu maombi yangu we Baba.
Nafumba macho na sio kulala, mawazo yamenizonga, natamani unijibu maombi yangu we Baba.
Ah. Msalabani ulifia dhambi zangu we Baba.
Ulifia dhambi zangu we Baba, natamani unijibu maombi yangu we Baba.
Msalabani ulifia zangu we Baba.
Msalabani ulifia dhambi zangu we Baba,
Nionyeshe njia, nionyeshe njia, nionyeshe njia.
nipite, nipite, nipite.
Oh, oh. Damn. Mtu anayesikiliza wimbo HAWA hawezi kuelewa, lakini mimi na wewe tunaelewa.
Yeah.
Ulikuwa ni wimbo ambao last time uliniimbia kwenye interview ambayo nilikuwa na wewe nafanya na wewe 2015.
Yes.
Najua haikuwa hapa, leo tuko kwenye chumba tofauti.
Ndiyo. Yeah.
Leo nimeona umeweza kuimba mpaka mwisho. Mara mwisho uliuimba ukashindwa ukawa unalia.
Natamani unijibu maombi yangu we Baba, msalabani ulifia dhambi zangu we Baba, natamani unijibu maombi yangu.
Ni vizuri kulia.
Sawa.
Yeah. Ila wewe ni strong sana. Sawa. Najua umepitia vitu vingi eh? Sana. Vingi sana. Really.
Yeah.
Ni nini sasa hivi, ni nini nilivyokukumbusha huu wimbo, ni nini umekumbuka siku ile? 2015 kule.
Kuna nyimbo inaelezea matatizo kwamba ni vile jinsi gani Mungu aweze kunionyesha njia. Kwa hiyo kama mtu na matatizo alafu uanze kujihadithia, yani vile matatizo yako uyahadithie hivi, yeah, inakupa ngumu sana.
Yeah.
Lazima roho itauma, itakuwa uwezi.
Yeah. Yes, Hawa umekuja tena. Ni kwenye kipindi ambacho mambo mengi sana yamepita pale katikati. Nadhani mimi na wewe tuna story ndefu sana ya kuongea.
Yeah.
Na moja ni kuhusiana na ulipitia matatizo yale ya mara kwanza kabisa kukutana na ule mwanaume ambaye alikudanganya, ukaingia kwenye zile stress za mara kwanza, watu wakasema unatumia madawa, nikaja nikakutana na wewe ukaniambia no, ulikuwa tu unatumia pombe sana. Na baadaye ukasema umeacha. Kabla tujaenda kule, baada ya yale uliopitia mara kwanza yule mwanaume ambaye alikuacha, baadaye ukaweza kupesi ukaendelea, baadaye ukapitia tena katikati ya magonjwa pale katikati, umepona sasa hivi, nini unaweza kusema umejifunza?
Mimi nimejifunza vitu vingi sana. Nimejifunza vitu vingi sana na wala siko tayari kumlaumu mtu yoyote. Hata mume wangu pia simlaumu.
Okay.
Wala nikimbia, wala hata simlaumu. Iko sawa, iko sahihi.
Okay.
Mimi nachukulia ni mapito yangu ambayo Mungu ameniamini, amenipa niyabebe. Yameisha, na hisi labda alitaka nifikishe ujumbe kwa njia moja au nyingine kwa watu wengine pia ambao wameona na wameamini pia.
Yeah. Okay. Hawa, hebu tuambie, hivi juzi ulikuwa umepata tatizo, ulikuwa rehab.
Yeah.
Nataka nijue kuanzia hapo. Unajua last time nilikuja nyumbani nikakuta ulikuwa umesha badilisha jina, unakumbuka?
Yes.
Yeah, ulikuwa unaitwa Angel.
Yeah.
Yeah, Angel. Nikafika mpaka ukanipeleka kwa wakwe zako.
Yeah.
Tukafika pale, tuka have fun, ukanipeleka studio, ukanisikilizisha nyimbo zako.
Yeah.
Ni nini kilitokea ghafla mpaka kwenda rehab? Nataka kujua maisha pale baada ya mimi na wewe kuachana Tabata kipindi kile.
Ni muda mchache kutoka pale. Mume wangu mimi aliniambia kwamba ana safari.
Okay.
Kaambia una safari?
Yule mume ambaye alisema alisababisha ukabadilisha jina.
Yeah.
Aha.
Ana safari. Nikasema sasa hii safari inakuaje? Yaani vitu safari, uniambie safari hiyo unaenda kufanyaje yani? Akasema anaenda kutafuta maisha. Sawa, kutafuta maisha, lakini
Mwaka gani? Miezi michache tu tangu kipindi kile.
Miezi michache tu.
2016 bila shaka.
Yani siku kipindi kile kile tu.
Okay.
Sasa nikaanza kufikiria kwani kuna ugumu gani? Kwani hapa tunaishi wote tu pamoja, kwa sababu maisha watu wanaishi hivi pamoja, au kule kuna kitu gani ambacho cha zaidi yeye ambaye angeweza kupata? Nilikuwa na wasiwasi kwa sababu ni mapema sana. Lakini alisisitiza, ndo msimamo wake alivyopanga mwenyewe.
Okay.
Basi mimi nikaona sawa, ila iliniuma, nikasema huyu mwanamume vipi bwana anaondoka hivi?
Yeah.
Nani alimwambia kwamba mimi si ugali na mlenda, labda ugali na matembele tunaweza tukakaa wote, nikavumilia kwa sababu nilivyoona naye kitabu kile ambacho cha imani yake kilisema kwamba kwa shida na raha. Sasa kama kwa shida na raha, kama upendo upo, sidhani kama kuna tatizo.
Yeah. Kwa mlifunga ndoa kabisa kanisani everything.
Yes. Yeah.
Okay.
Sasa kama upendo upo, nadhani kwamba kuna mtu anaona shida. Kama upendo upo, mpo wote wawili.
Huwezi kuona.
Ya, kuna vitu vidogo vidogo tu.
Yeah.
Unajua binadamu, hakuna binadamu ambaye kanyooka moja kwa moja. Na sidhani kama kuna mtu anapata raha moja kwa moja, anataka kwamba kila siku awe hai. Lazima hayo magumu tunayopitia ndo kipimo chetu sisi cha imani. So sikujua yeye alikuwa anawaza nini, lakini ndo hivyo mimi nachukulia ni mapito yangu, sijajua alikuwa anawaza nini pia.
Okay. Na baada ya hapo nini kilitokea alivyoenda? Aliondoka kwenda mkoa gani? Alikwambia anaenda wapi?
Alikuwa anaenda Botswana.
Ah, anatoka nje ya nchi kumbe. Alipoenda ikawaje?
Alivyoenda sijamuona tena mpaka leo.
Okay.
Sijaona hata sura yake.
Kwa sasa hivi hujui kama upo kwenye ndoa au haupo kwenye ndoa?
Nani?
Wewe.
Mimi najihesabia sipo kwenye ndoa.
Kwa nini hajakuacha? Hamjaivunja popote. Ndoa ya Kikristo you know kwamba ni hainaga kuvunjika. Ni kwa nini unahisi kwamba amekuacha? Labda ni mawasiliano yamekosekana au nini kilitokea? Kwa nini unahisi kuna dalili mbaya?
Sioni hata ukaribu wa ndugu zake pia.
Okay.
Unajua kuna vitu ambavyo labda mtu vinaweza vikakutia moyo ukasema hapa kweli, lakini hamna chochote ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo mtu kama akikukataa bwana, huwezi kujipendekeza hivyo. Kwanza wewe mwenyewe ndio utajiumiza. Lazima akubali yeye mwenyewe kwamba mimi niko na mtu fulani, then wewe mwenyewe ujihisi yes, niko na mtu fulani.
Okay.
Lakini hauwezi ukafanya kitu kwa ukatumia nguvu nyingi wakati mwenzio hana habari. Yeah.
Okay, ndugu zake walinipeleka siku ile hadi kwa nyumbani pale, nikaona mlikuwa mnaishi vizuri, kila kitu kilikuwa sawa. Mambo yalianza kubadilika lini?
Kipindi kile kile alivyosema tu yeye anaondoka, basi akaondoka, ndo mawasiliano akakata pale pale.
Anaondoka.
Lakini kila mtu alikuwa anaendelea na mambo yake, kwa hiyo
Okay. Huja kupata taarifa zake hadi leo. Okay, so baadaye ukaenda kwenye rehab pale kwa Dapili Misana Kigamboni, na tukaja kukutana tena ukiwa umesha, ulikuwa ni rehab ya nini? Kwa sababu last time uliniambia utumie dawa za kulevya, hujawahi kutumia dawa za kulevya. Ilikuwa ni rehab ya nini ulienda?
Yaani ni dawa za kulevya, dawa za kulevya kwani wewe hujui ni nini?
Ulikuwa ni okay. Ulikuja kutumia ule
Kwa siku ile si nilikwambia dawa za kulevya ni kitu chochote ambacho kinatumiwa kupitiliza. Hata ulaji unavyo ndo uraibu, si ndio huo?
Ule ni uraibu tu. Unaweza hata chai si utaita dawa kulevya, kwa sababu mimi nisipokunywa chai na kichwa kinaniuma.
Kwani kwa sababu zimeitwa dawa za kulevya, dawa ni kitu, kulevya ni kwamba kikizidi kinalevya sana, ni tafsiri yake.
Ulikuwa unatumia nini kilichokuzidi? Yes, wewe ni nini kilikuzidi?
Yeah. Pombe.
Ah, ilikuwa ni pombe.
Yes.
I want to know kwa sababu mwanzo uliniambia pia ulikuwa unakunywa pombe sana ndo ukafika mahali ukaacha. Huyo bwana pia ndo alikupa stress baada ya kuondoka ndo ukarudia, sababu uliniambia umeacha siku ile. Ah, kwa hiyo baada ya pale ndo ukarudia tena.
Nilipunguza sana nikikaa vipi unadhani?
Yeah, okay.
Nilikuwa sielewi kabisa ni yeah.
Kwa alikuwa from nowhere tu akakwambia nasafiri. Kwa hiyo zile pombe madhara tuliona last time unakuja Planet Bongo kidogo tumbo lilikuwa, leo umenitania ukaniambia kwamba eti ujauzito ume. Ah, bana. Okay. Uliniambia kwamba tayari ulienda India ukatibiwa ikaondolewa tumbo na kila kitu. Ilikuwa ni kwa sababu ya ni madhara ya pombe yale.
Yeah.
Okay.
Madhara ya pombe moyo, kwa sababu nilikuwa naweka sana vitu moyoni. Unajua mtu ukiwa unakunja sana ni uelewi ufanyaje, kwa sababu mimi
Alafu unalewa huku na mambo moyoni yamejaa.
una mambo kibao, mtu unaweza hata ukagongwa na gari bila hata kutarajia au kitu chochote kikakupata, kwa sababu uelewi sasa inakuwaje, kwani vipi?
Yeah, sure.
Kwa sababu hata process za kufuatilia sijui mambo ya passport yake aliyafanya kimya kimya yeye mwenyewe tu kwamba yes naondoka.
Okay.
Yeah.
Damn. Okay, msikilizaji, tupo na Hawa Nitarejea, ndo umaarufu wake upo hivyo. So niambia hatma ya jina lako Angel. Umeliacha au unaitwa Hawa? Nimeona wimbo wako sasa hivi unajiita Hawa Nitarejea, kibao kinakwenda kwa jina. Imekuwaje?
Ndio ilivyokuwa kwa sababu mimi naitwa HAWA.
Niambie unaitwa nani sasa hivi? Yani Okay.
Kwa sababu gani nikwambie? Sawa, nilibadilisha dini kwa ajili yake, lakini nilitegemea kwamba yeye ndo atanishika mkono kunipa mwongozo wa kile ambacho kanibadilisha mimi.
Okay.
Ukifuga mbuzi unajua lazima ujue jinsi gani ya kumpa majani ili aweze kusurvive. Yeah.
I get your point.
Sawa, sasa kama mimi mtu aliyenibadilisha hayupo, nadhani kuna mtu mwingine atabeba hilo jukumu kwa ajili ya kukufundisha wewe imani yake kwamba iko hivi, iko hivi, iko hivi.
Amna.
So nisikaweza na si, yani siwezi kama na kitu kingine cha akiba ambacho ninacho mimi, basi ndio hicho ambacho nina survive nacho sasa hivi na ndio ambacho kinachonisaidia.
Okay.
Yeah.
Let's go back kwenye jina lako. Eti jina lako, jina la wimbo Kucheka. Nakumbuka last time uliuita Mageni. Hebu tukumbushe kwa nini uliuita Mageni? Ni Mageni ni nini? Ni ilikuwa ni watu wanakusaidia au nani?
Mageni, yani ni mageni si niliyaona mageni. Sasa nilikuwa nimekosa point nzuri ya kuiita katika jina yangu, katika nyimbo yangu.
Ah, okay. Oh.
Yeah.
Kwa mimi ndo nilisababisha ukaita vile, kwa sababu mimi nilikwambia kwamba hii hicho nilimiss kucheka.
Nilimiss kucheka. Yeah. Ndio.
Okay. So I did that.
Yeah.
Na imesound vizuri, watu umeona wameipokea zaidi ulivyoita hivyo.
Ulijitahidi, ulikuwa uko serious kabisa. Nikamwambia dada Pili, yes. Inatakiwa iitwe nilimiss kucheka. Akasema, hey. Tukafikiria, akasema lakini kweli ndio. Yeah, imekaa vizuri.
Yeah.
Yeah.
Kipindi hicho hata unisikilizi vizuri ndo unaumwa mwenzetu.
Nilikuwa sielewi.
Maisha yakoje sasa hivi HAWA? By the way, last time wakati tunaongea ulisema kwamba upendi tena kusikia ule wimbo ambao ulikutambulisha Nitarejea.
Yes.
Baada ya mambo yote ambayo yalitokea hapa katikati, muda umetokea, watu wamesaidiana na umerudi, ule wimbo vipi?
Yaani sio kwamba watu tumesaidiana na vile ikawa watu wanaitafsiri vibaya, unajua, ndio maana nikasema niulize mimi nitajibu mimi.
Yeah. Sure.
Kwamba mimi simchukii yule mtu aliyeimba ule wimbo. Mimi pia yeah, sawa.
Ule wimbo nauzungumzia, unauchukia?
Ndo yeah, nilikuwa nauchukia ndio.
Bado? Yeah, na uliniambia.
Nilikuwa nauchukia ndio.
Sasa hivi nataka nijue ukoje ukiusikia.
Nilikuwa nauchukia. Sasa mimi nilikuwa nauchukia ule wimbo, sikuwa namchukia yule mtu wa pembeni, kwa sababu mimi mwenyewe pia ile nyimbo inanigusa, unajua nimebeba ujumbe kama nyimbo ambavyo inavyoeleza.
Yeah.
Na ukiangalia na maisha yangu jinsi yalivyo, yani mtu anakuambia narudi, mwingine anakuja anakuambia narudi, nikasema yes, sitaki kabisa.
Alafu ndio imetokea.
Hata sasa hivi naangalia hata nyimbo za kuimba, unajua kama nikipata nyimbo ambayo najua kabisa hii nalia, nasema kabisa nitakuja kulia kweli, naogopa na kuwa muoga. So mimi niko naichukia ile nyimbo kwa sababu ya hivyo vitu ambavyo vinavyonitokea, nasema Mungu wangu
Sasa hivi? Sasa hivi ukisikia?
Ni sawa naisikia tu, lakini siko kule katika kuhaidiana tena na mtu. Sasa hivi nimestop kwa
Kwa bado inakuumiza ule wimbo.
yeah, bado nipo, yani nikifikiria naona hapana.
Sababu ni yale yale.
Na wimba, lakini sasa hivi machungu yamepungua, sio kama vile mara kwanza nilikuwa sipati jibu lolote na nilikuwa siruhusu mawazo mengine aingie katika akili yangu.
Okay.
Yeah.
HAWA bana, kwanza tuseme tumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa ambapo umefika.
Amina.
Sasa hivi afya yako imetengamaa.
Amina.
Kuna lolote la kusumbua kiafya tena?
Hapana.
Sasa hivi you are very good.
Kuna jambo linasumbua, njaa.
Lipi? Okay.
Nakula.
Kwa hiyo walikuongezea tumbo au nini? Inabidi tuongee na Dr.
Hamna.
Nani. Nilimuona Anadamshi, ni mwanamke yule Muhindi, niliona ya anaitwa Shaila.
Yeah. Shaila.
Amekuwa rafiki yako sana sasa hivi.
Yeah.
Hongera sana HAWA. Nafurahi sana kukuona. Unajua tu nilikuwa nakufuata nyumbani kule kipindi kile na kuona zile nyimbo ambazo ulinisikilizisha kule ndani zinaendeleaje?
Yeah.
Ni zile zile au unatarajia nini? Kutoa nyingine au something?
Nyingine nafanya, nyimbo zangu zipo.
Okay.
Zipo zinaishi, nyimbo zangu mimi zinaishi bwana.
Yeah.
Kwa sababu kuna mengi sana amenitokea na ni matendo ambayo amemtokea, sio kwamba nimetunga. Kwa hiyo inawezekana. Kwa hiyo naamini nyimbo zangu zitafanya vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Baada ya hii kabla sijakuuliza maswali mengine, baada ya hii kucheka ni nini ambacho unatarajia?
Nyimbo nyingine nakuja.
Nyingine.
Okay.
Ni nani sasa hivi anasimamia kazi za HAWA?
Mimi bado sina management. Nilivyojisikia niko vizuri, nikaamua kufanya video ya Nilimiss Kucheka, jina lako.
Yeah. Yeah.
Nimeamua kufanya mimi mwenyewe na yani tunasaidizana na producer wangu Dupa.
Yeah.
Dupa ndo ambaye alinikutanisha na wale vijana makameramani, Akaniambia basi tunaweza tukafanya kitu, washikaji tufanye kitu hivi na hivi.
Okay.
Na mimi nikopo nataka niitoe kwa sababu ya surprise tu kwa watu walionisaidia wote, niwashukuru basi, lakini sikumshirikisha mtu yoyote.
Okay. Okay.
Yani kama nilikurupuka hivi, yani niko mimi mwenyewe. Yeah.
Kuna story nyingi sana HAWA itabidi tukajua, lakini naomba tupigie akapela ya Nilimiss Kucheka. Napenda sana huu wimbo kwa sababu pia nilivyosikia tu nikasema no, HAWA kwa nini usibadilishe wimbo, ni mkali, Nilimiss Kucheka. Tupigie kabla ya kwenda kusikiliza, turudi na story more.
Nina vingi vya kusema wajue ukweli kuhusu mimi, umati kwa umati wajue kuhusu mimi, yalonikuta wajue, porojo wasiamini, zaidi waniulize mimi wajue.
Kuhusu wewe. Yeah. Oh.
Hey, mana redio mbao kwa mtaa zinatangaza habari kwa mtandao zinatapaka, HAWA nimedoro, nimepoteza, nimekuwa teja.
Ah. Ah. Ah.
Nina vingi vya kusema wajue ukweli kuhusu mimi, umati kwa umati wajue kuhusu mimi.
Chi, chi, chi.
Na silaumu walokuza hadi kawa namna hii, umefanya msaada nipate na leo niko fiti.
Namna hii, namna hii, namna hii. Asante HAWA.
Upendo kama huu. God bless you.
Baada ya kupitia yote haya tangu 2015, kabla ya hapo ulipitia mengi, ukakutana na mimi pale ukanihadithia yaliyokujiri na watu wakasema kwamba umetumia madawa, ukakanusha, ukasema sasa hivi nimeamua kubadilika, alafu ukabadilika. Baadaye tena ukakutana na mwanaume, nikaenda mpaka nyumbani kwako pale, ukanionyesha kwamba maisha yamebadilika, wakwe zangu wananipenda, mwanaume nimekutana naye umebadilisha dini, ukajitoa tena kama ulivyojitoa mara ya kwanza kwa yule mwanaume wa kwanza, akakusnitch vile vile na ukarudia kwenye hali ile iliyokuwa nayo. Sasa hivi kabla sijakuuliza kwamba unatuahidi nini kwamba hautarudia kule, tuambie kwanza ni nini umejifunza kama mtoto wa kike, na yule anayekusikiliza kama mtoto wa kike unaweza kumwambia nini?
Mimi nimejifunza vitu vingi sana na mimi naamini anaipanga ni Mungu.
Okay.
So siwakatazi watu kupendana kwa sababu watu wapo wanaopendana na wapo wazazi wetu wanapendana mpaka sasa hivi wamekaa wamedumu.
Okay. Yeah, wapo wengi tu.
Sasa kuna watu na watu tu ambao wanafanya vitu kama hivyo, mimi nawaomba tu wasishiriki tena hivyo vitu, wao wanaviacha tu.
Okay.
Kwa sababu mtu huwezi kujua. Yaani mtu unajitoa kabisa, unajitoa kabisa ni sawa sawa. Lakini mtu anakufanyia vitu vya ajabu. Kwa hiyo mtu kama hana mpango na mwenzie bora amwambie tu. Kwani atakufanya nini sana kuacha tu? Sina mpango na wewe, nikaushie basi.
Una mpango wa kuwa kwenye mahusiano tena?
Ni vizuri. Na mimi? Natamani ninavyoona watu wanavyokaa na mahusiano yao, lakini naogopa.
Okay. Okay.
Natamani na yeye safi, lakini we nasema ni nani anatoka sayari gani, ni yupi huyu? Na hata kama akisema anaweza akaja kweli akasema yuko mkweli kabisa kwangu mimi, lakini yani bado, yani mimi rohoni bado na kama na kidonda, yani akija vile akisema, yani sitomwamini.
Okay.
Yani imani kwangu imetoka, imepungua sana. Naweza nikamsikiliza lakini simwamini. Yeah.
Pole.
Asante.
Uliniambia umehama kutoka Tabata ambapo ulinikaribisha kipindi kile na sasa hivi upo Buguruni, sijafika. Big Chawa ndo alifika eh?
Yeah.
Maisha yakoje? Sasa hivi uko na mama?
Yeah, niko kwa mama.
Maisha yanaendeleaje?
Tuko poa, tunamshukuru Mungu.
Okay.
Yeah.
Na, lakini unakula sana. Mama anaweza kukupikia kila saa.
Amna, napika.
Nipe ratiba za muziki sasa hivi ukoje?
Mimi napika.
Shows unapataje? Juzi nimeona umerudi mmefanya show, you know what I'm saying?
Yeah.
Niambie sasa hivi maisha ya muziki yakoje? Yamerudi sasa kama unajihisi HAWA amerudi kwenye muziki kama zamani akiwa THT?
Yeah.
Okay.
Najihisi nimerudi kabisa. Yani nahisi watu yani wana hamu na mimi bado, alafu zile shangwe na kuwa napata moyo wa kuendelea kufanya vitu vizuri zaidi.
Okay.
Yeah.
Unawaahidi nini watu kwamba kwa sababu umesema unatamani kuwa kwenye mapenzi, utakuwa kwenye mapenzi tena, kwa sababu HAWA mimi na wewe bana imefikia sehemu tumekuwa tena ni washikaji kuliko vile ambavyo kikazi. Kwa hiyo maana yake naitamani sana kukuona urudi kwenye hii hali. Unatuahidi nini? Kamera iko hapa inakuangalia. Sababu ulituahidi kipindi kile kwamba nimeshamaliza jamani, ukaenda kukutana na mtu mwingine ukadamsha akakuacha ukarudia pombe.
Niambie, ni nini unawaahidi mashabiki na watu wanaokupenda? Watu wanakupenda hawa. Uliona Tanzania ilivyokuombea?
Yeah.
Yes, nini unaweza kutuahidi sasa hivi? Hata ukija kutendwa na bwana mwingine utakayekutana naye Buguruni sasa hivi. Tuambie, tukuangalie vizuri. Unatuahidi nini?
Mimi ninachosema kwamba nikikuahidi wewe, mimi nitakuwa sina kitu.
Yeah.
Yeah. Mimi najiahidi mwenyewe.
Okay, that's very nice.
Najiahidi mwenyewe. Na najua ninachojiahidi kwa sababu nikikisema kitaisha nguvu alafu nitakuwa sitendi vile ambavyo mimi nataka.
Lakini tunatamani kutokukuona kwenye ile hali tena. Unatuahidi nini kwamba hatutakuona pale?
Jamaa isinifuate, isiniongopee. Wewe unajua mimi mtoto wa kike najua. Wasije msije mkanilegeza jamani huko, sitaki.
No, hata ukikulegeza hatutaki urudie.
Ndio, kule sitaki tena.
Yeah.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Pombe imekuogopesha?
Umesikia?
Mm.
Yaani kwa vile
Mm.
nilivyovipitia kabisa vile, yani nimekuwa kuna ugumu fulani ambao nimeupata katika akili, katika moyo, katika kila kitu, yani nimekuwa ngangari.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nilikuwa nikipata kitu kidogo tu, linaweza kwa mwingine inaweza ni kitu kidogo sana, sasa kitu kidogo tukaenda kunywa pombe, kumbe mimi akili yangu yote niko na concentrate pale.
Mm. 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 Okay.
Sasa kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana.
Nimekuelewa.
Nilikuwa yani kitu kidogo tu mimi siwezi kuhimili vile vitu ambavyo changamoto ambazo zinazokuja zile. Nilikuwa sitaki kwanza maumivu.
Mm. Mm.
Yakija tu ngoja nikanywe pombe. Kwa hiyo sasa hivi nishagundua kwamba kila kitu, kila magumu yana wakati wake na yanapita.
Mm.
Kwamba haviwezi vikaniumiza kila siku, siwezi nikawa mimi tu nalia. Na lazima nilie kwa sababu ndo hivyo ipo hivyo katika maisha, balance of nature.
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo nimejifunza hivyo.
Kwanza nimekushukuru sana hawa wamefika. Hii ni show yangu ya pili na kukaribisha asubuhi asubuhi. Maana yake nakuamshaga asubuhi sana.
Ndio.
Yeah, I love you for that. So Hawa, tuzungumzie kuhusiana na mziki kiujumla. Unahitaji watu wa kukusaidia, na kama unawahitaji wanakupataje? Hebu naomba upromote mapema zaidi kabla hatujafikia mwisho, kwa sababu waga tunasema ili mwisho watu wanakuwa concentrate. Niambie, mtu sasa hivi anataka kumpush Hawa, sababu tunataka kukuona watu tumekuombea, umesaidiwa, umeenda India, umerudi kwa sababu watu wanakupenda. Wanawezaje kukusaidia sasa hivi ukiwa mzima kimuziki?
Mimi page yangu ya Instagram inatumia Hawa Nitarejea. Yeah. Wakiingia kule sehemu zetu za siri DM kule na wanaweza naweza nikasikiliza, naingia sana kule.
Yeah. DM.
Kwa hiyo ujumbe mwingi sana napataga kwa watu, mawazo na kila kitu. Kwa hiyo mtaona jinsi gani ambavyo tutakavyoweza kuwasiliana nao.
Okay, nipe tofauti ya heshima unayoipata sasa hivi mtaani kwako na kipindi ukiwa na vile ulivyokuwa mlevi zamani. Tupe matokeo yakoje, reaction ya watu ikoje mtaani? Umeona mabadiliko yoyote?
Kuna mabadiliko.
Mm. Aha.
Kuna mabadiliko, hata mimi mwenyewe pia na mabadiliko. Kuna vitu vingine unajua unaweza ukafanya wakati umelewa.
Mm. Mm.
Unaweza ukafanya ni mpaka yani unaona kabisa hata sasa hivi sinaona hata mtu walevi nawaona.
Mm.
Naona na mimi nilikuwa kama hivi.
Mm.
Yani mtu akiongea hawezi kuongea ile labda taratibu kiustaarabu.
Hivi ulikuwa mlevi level gani? Ulikuwa mlevi level gani? Nataka watu waelewe. Hebu muelezee mtu Hawa alikuwa analewa kiasi gani mpaka ili mtu ambaye yupo huko asione kama ni ngumu kutoka.
Kwa mimi nilikuwa sijipimii. Mimi nilikuwa nalewa, mimi nilikuwa nakunywa.
Mm? Mm. Like ile mpaka unashindwa kutembea.
Hapana, sio kweli. Na nikikaribia tu hivi kama naona kabisa hapa tayari zishanitosha, ni kwa sababu mimi niko nataka nipoteze tu mawazo yangu.
Eh. Mm. Mm.
Nishapoteza mawazo yangu, mimi hamwezi kuniona tena katika kikao hiko.
Mm.
Na nilivyokuwa wananijua, si mngona mipicha kibao kwamba kazima.
Mm. Eh.
Hivi yani niko care. Saa nyingine nakaa chumbani kwangu nakunywa, nikimaliza nalala.
Mm.
Kwa hiyo ile inakuwa mbaya kwa sababu nakunywa kwa sababu kuna kitu nataka mimi kitoke katika moyo. So nakunywa kwa sababu kuna wengine wanakunywa kwa sababu fulani anione mimi leo na hela nakunywa, sijui kitu gani kitu gani.
Eh.
Mimi na kutafuta hiyo hela ni madi ninywe kitu changu kitoke. Yani sio lazima wewe unione ili iweje, mimi nataka kujiponyesha mimi.
Hawa nataka unieleze vizuri.
Yes.
Ni nini kilikufanya ukaenda ukaona pombe ndio mshauri wako? Kwa nini hakukuwa na mtu wa kuweza kuongea naye, kumtafuta, umpe, umwelezee shida zako, kwa labda mtu wa karibu nani, au kuwa na huyo mtu?
Kwa sababu nilijiingiza choo kingine.
Mm.
Hata ushauri pia nilikuwa nashauriwa, lakini
Mm. Mm.
Majibu mengi yalikuwa yanakuja kwamba wewe si nani, shauri yako mwenyewe, wewe si ulibadilisha dini mwenyewe, sisi unajua kwetu wote Waislamu, unajua mimi niliyakanyaga mwenzako, yani niliyakanyaga vibaya.
Okay. Na nilikuuliza kipindi kile hawa una ndugu wote, lakini
Yani wote ni Waislamu. Sasa hata kujishtukia pia, hata kuwauliza pia, mtu utakapo unajishtukia unaona sasa hii inakuwaje, nitawaambia vipi wakati nimekanyaga? Na ananiambia vipi, umeridhia? Watu hawana tatizo na wewe kwa sababu mimi sishakuwa mkubwa, sawa.
Sema ni mara ya pili unafanya hicho. Mara ya kwanza ulivyorudia pombe, achana na hii ya pili. Ulikuwa uko na ndugu zako na ulikuwa hujabadili dini bado. Kwa nini ulikosa mtu wa kumfuata? Kwa nini bado ukuwa na mtu ambaye unaweza kumuelezea kwamba nafanyaje?
Hivi mara ya pili, mara ya kwanza ilikuwaje kwanza?
Ya kwanza ulivyokuja wakati tunaongea INTERVIEW ya kwanza, ulikuwa unatumia pombe.
Nilikuwa na kunywa ya
Unakumbuka mpaka ukasema kwamba unatumia madawa. Kwa nini pia na hii ilikuwa ni mara ya pili umerudia?
pale nilikuwa na kunywa, nilikuwa na kunywa, sikuwahi ku stop, nilikuwa na kunywa lakini kwa kipimo hivi kidogo, nilikuwa na star kidogo, yani kustay kidogo ya.
Okay. Lakini kwa nini bado ulikuwa unaitumia pombe kama kupotezea mawazo ya yule bwana aliyekudanganya mara ya kwanza? Haukuwa na mtu wa karibu? Mama yako ampo karibu hivyo?
Tupo karibu.
Kwa nini uko unamuelezea mama labda? Ai, nataka kujua kwa sababu unajua kuna watu wengi hawa wako na stress na wanazificha.
Yani sasa nikwambie kitu kimoja, mioyo inatofautiana, alafu tatizo la mtu analijua mtu mwenyewe. Hata yeye anaweza kakwambia kitu changu sawa, ukanishauri, lakini hauwezi kujua mimi moyoni kwangu nimebeba mzigo kilo ngapi.
Yeah. Yeah. Very sure.
Naweza kanipa jibu la kile, lakini mimi inakuwa hainingii kutokana labda na ule mtu tulivyoongea, niliongea naye vitu gani kale hivi, naona kuna binadamu kweli dunia hii.
Yeah. Okay.
Utakavyo, yani mazungumzo kama yanakuwa yanafanya uwepesi wa kile kitu kinakuwa kizito sana, hata maneno ukiyatoa unajua moyoni bado yanakuwa mazito, alafu ukitoa kama unarahisisha, kuna urahisi fulani hivi.
Yeah. Na watu wanapokea hivyo hivyo kirahisi.
Yani wewe usiombe ya kukuta. Wewe ushaona watu mtu anafiwa hivi akija kwambia pole, anasema asante, lakini bado anaendelea kulia. Yana uchungu sawa, kanipa pole lakini bado unajua yani sijui najua utakaposhanielewa.
Nishakuelewa sana.
Yeah. Na
Kwa hiyo msingi wote ni wanaume ndio wamekuharibia maisha. Unawachukia wanaume? Swali gumu au?
Amna.
Yeah.
Siwachukii. Siwachukii. Mimi na imani sana. Na imani sana na naona hiki kilichonipata mimi ni Mungu kaniamini, ndio maana kanipa nibebe mzigo huu ambao niliokuwa, yani ulionipita.